Leo asubuhi mwendo wa saa 3, saa 4 tuliweza kupaswa habari ya kwamba iko mmoja wetu ambaye anakaa nje ya station na inakaa ni kama amejinyonga. Ndio tukaenda katika scene tukakuta kweli amejiweka kamba, na jamaa mwenyewe anaitwa PC Abel Temoi. Amekuwa na shida ya mwili kwa muda, lakini hiyo hatuwezi sema ya kwamba ndio imefanya ajitoe uhai. Ndio maana tunasema ya kwamba DCIO ame take over ndio aweze ku establish nini mbaya, kwa sababu hakuacha suicide note. Kwa hivyo ni kitu ambayo tutafanya uchunguzi kidogo ndio tuweze kujua chanzo na ni kwa nini amejitoa uhai. Kwa hivyo kwa leo tutakwamia hapo ndio tujue ya kwamba kama pengine iko kitu chochote kile kimemfanya akuwe ajinyonge yeye mwenyewe. Unajua kujitoa uhai si solution ama sio kitu ambayo unaweza sema ya kwamba ni kitu ya maana sana. Tunasemanga ya kwamba ukiwa na issue yoyote kama huyo askari angekuja tuongee, ama aseme ya kwamba anataka kuona mmoja wetu, either OCS ama aone OCPD, mimi mwenyewe ama yule mwingine kiongozi yoyote tuko naye hapa, tunaweza ku exchange ni views ama ile kitu ambayo hii shida ako naye, tuweze kujua shida ni gani, tutatatua namna gani. Lakini sasa imekuwa ni kama mtu akiona kwamba shida imekuwa mingi, ni kama mtu anaenda kujitoa uhai, lakini hiyo sio solution hata kidogo.
Kwanza ni pigo kwa wakazi wa Koromatangi kumpoteza afisa ambaye tumekuwa tukishirikiana naye kudumisha usalama. So ni jambo la kushangaza, but serikali ichunguze, tuambie nini kimefanyika, sababu hata si hatuelewi. Ni naweza sema amekuwa afisa mzuri. Okay, si mtu wa maneno mengi, mtu tumekuwa tukiassociate naye haswa upande wa usalama, amekuwa number one. Tumekuwa tukiassociate naye sana upande either kufanya kazi usiku ama kwa idara ya usalama tu, amekuwa number one. Okay, kwa kusema ukweli siwezi egemea upande mmoja. Unajua kila mwanadamu anaishi maisha yake na huwezi jua mpaka mtu afikie kiwango kama hiki atakuwa amepitia nini. Kivyangu namwachia Mungu, but at the same time naachia polisi kazi wafanye uchunguzi. Ningesema serikali kwa ujumla nayo pia iwaangalia maafisa, sababu kweli kusema kweli wanafanya kazi, hatuwezi danganyana, tuambiane tu kweli wanafanya kazi, nao pia waangaliwe vizuri, ndio vitu kama hizo labda zisitokee, kama kweli hayo madai yametolewa ni ya ukweli.
Okay, ilikuwa asubuhi saa 2 tuende naye kwa polisi huko waenda complain about his salary. So asubuhi saa 4 dada yake akanipigia simu, ilikuwa nimpeleke town kwa polisi aenda confirm shida iko wapi. So wakati nimekuja nikafika kwa nyumba nikapata nyumba imefungwa, but hakuwa amelock na kufuli. So nikamanage nikafungua nikaingia, kuingia ndani si au kwa hiyo room kwa penye huwa analala hapa. So akawa ni kama alikuwa kwa nini latrine. So nikangoja ni atoke ndani, nikajaribu kumuita akuitika. So kwenda confirm nikapata amejinyonga.